Hello, shalom guys, shalom, shalom. Look for peace. Forgive people. Yes, look for peace, forgive people. Tafuta amani, shalom, shalom, shalom. Tafuta amani na watu wote. Samehe watu wote. Usiwe mtu wa kubeba maneno. Leo nataka kujiweka ngazi nyingine kidogo. Nataka kujifanya counselor leo, eh? Although mimi sio counselor, lakini nina matumaini ya kuwa counselor. Actually, Mungu akinisaidia nataka kuwa counselor katika maisha yangu. Niseme niingilie, sijui ni kuingilia ama ni kusema. Hawa wamama ambao ama hata manyanya ambao wanaingilia watoto wao wa kisichana, akiona amekaa sana, amefikisha sijui 25, 30 years na haolewi, unasikia mtu anamwambia, "Mwaka ujao ninataka uniletee mtoto." Sasa unaambia mtu akuletee mtoto, hata hujui kama ako na boyfriend, hata hujui what is going on, but wewe unataka mtoto. Regardless, hata hutaki kujua atatoa mtoto wapi, wewe unataka tu kuona mtoto kwa sababu unaona msichana ameenda sana. Hiyo ndio wamama tuko na wao siku hizi, na si wamama wa siku hizi wala wamama wa kitambo kidogo ambao wasichana wao wamefikisha 22, 25 kwenda juu. Unaona kama msichana amekaa sana, so wewe ni kama unamtafutia bwana, ni kama unamwambia, unamuonyesha madharau nyumbani ili aone unataka aone ni kama unataka aende aolewe or something like that. You know, wamama tafadhali, wacheni tungoje wakati wa Mungu. Hata wababa wengine wako hivyo, wanaharakisha wasichana wao. In fact, niliona mwingine jamaa, I mean, msichana anatafutiwa jamaa na babake kwa sababu jamaa ana pesa, kwa hivyo anawaconnect, anajaribu kuconnect ule kijana anatembea, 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 anakuja anaongelesha msichana, hana haja, hana haja na kuolewa, lakini babake na yule kijana wako na mipango, wako na mistari. Lakini msichana hataki, so alifosiwa tu na akaolewa. Within one year alifukuzwa, na alifukuzwa na mtoto, na sio kufukuzwa, actually hakuwa anampenda. Actually that could not make it, could not work, that marriage could not work cause huyu kijana ni kuletwa, ameletwa na mzazi, anasukumiwa huyu msichana na hataki, maana jamaa huyu mzee anataka kukula pesa ya ule kijana. Wazee, tuache tamaa ya pesa, tunapeleka watoto wetu kwa njia ambayo haifai kwa sababu ya pesa. Alafu wengine ni hawa ambao wana pesa, wanataka kwa sababu wewe ni tajiri, mtoto wako aolewe na mtoto wa tajiri. Ile shida inakuaga, hujaiona. Tuache hizo tabia za kuharakisha watoto. Hata kama amefikisha that, wacha wakati wa Mungu ufike, ataolewa. Usiharakishe. Mungu awabariki sana. Mimi naitwa Solomon. Look for peace. I love you.